Online TV.
Na siasa yetu Kinondoni ni kwenye masoko. Kwa nalo hili tumezungumza na mkuu wa wilaya na timu yao waweze kupata ufumbuzi. Miaka ya nyuma wenzetu walikuwa wanatumia masoko kutupiga. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatutakiwi tena kurudi kule nyuma. Tusitoe mwanya kwa wenzetu kuyatumia masoko wakaharibu siasa ya Chama cha Mapinduzi, wakaharibu kazi nzuri inayofanywa na rais wetu, wakaharibu pia kazi nzuri inayofanywa na halmashauri yetu. Kwa hiyo tumeelekeza nalo ni jambo ambalo linatakiwa lichukuliwe hatua. Otherwise, miradi mikubwa tumeiona, miradi yenye faida sana kwa wana Kinondoni. Turudie tena kuwapongeza halmashauri kwa hayo mnayo yafanya, na tumewaambia endeleeni na utaratibu huo, na Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yenu, mstahiki meya. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi, na inawezekana baada ya halmashauri ya mwezi wa 6 tusiwe tena na halmashauri. Tukikutana itakuwa ni kikao cha kupitisha majina ya wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia kikao hiki tukajipange vizuri, tukae sawa sawa. Mimi naamini Kinondoni yetu iko tulivu sana, japokuwa kuna juhudi za makusudi kabisa za watu kutaka kuichafua Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni. Wako watu wanasema Kinondoni haijatulia. Sasa mimi huwa nikisikia najiuliza habari hizi zinatoka wapi? Kumekuwa na habari zinaenda juu kwamba Chama cha Mapinduzi Kinondoni hapajatimia, hapajakaa sawa. Sisi tumefanya sana ziara, tumekutana sana na makundi, tunazungumza sana na viongozi. Huwa najiuliza ni mahali gani Kinondoni pana shida, sioni. Sioni. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi, tukibomoa taswira ya Kinondoni hamnibomoi mimi au katibu, tunajibomoa wote. Na mimi naamini sisi wote tuna undugu na urafiki. Kama lipo jambo, badala ya kupanda juu, ni vizuri mkatuambia sisi. Na ndio utaratibu. Kiongozi wa tawi ngazi yake ni kata, na kiongozi wa kata ngazi yake ni wilaya. Sasa ukivuka juu ukaenda kupeleka habari ambazo sisi viongozi wa wilaya hatuzijui, mnatukosea sana. Na hatuna shida, tunasikilizana vizuri tu. Wala hakuna mtu alileta jambo lake hapa wilayani tukashindwa kulisikiliza au kulitekeleza. Nasema hii, nataka niseme tuache mara moja tabia hii. Tunaweza tukawajua watu juu. Tunaweza tukawajua watu juu, lakini lazima tufuate taratibu. Na kumekuwa na taratibu, viongozi wetu wa kata mnawaita viongozi wa chama ngazi za juu yenu bila wilaya kujua. Tumelisema sana na semina tumefanya. Sio utaratibu sahihi pia. Mnatuchonganisha sisi na viongozi wetu wa ngazi za juu. Juzi nimesikia mwenyekiti wa mkoa yuko kata ya Kawe. Mimi sina taarifa. Namuuliza katibu wangu, hana taarifa. Sasa jambo hili sio jambo zuri. Mwenyekiti wa mkoa anapokwenda mahali, mimi mwenyekiti wa wilaya lazima nimsindikize. Kama mimi nina shida, basi wapo katibu wangu na katibu mwenezi yupo. Lakini tunatumia urafiki, tunasahau misingi ya kazi. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na katiba na kanuni. Na sisi tunawajua. Si mlisikia siku ile pale naibu katibu mkuu wa CCM anataja mimi na Songoro, Makala anataja mimi na Songoro pale. Ni kwa sababu tunawafahamu lakini hatuwezi kufanya vile bila kupitia taratibu za kichama. Tunapotaka kualika wale lazima tutapitia mkoani kwetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wangu, hebu tu, na tumefanya semina mara nyingi. Tumefanya semina nyingi. Mkitaka kualika waambieni, lakini mfuateni taratibu, hatuzuii. Maki msije msitoke hapa mkaenda kupeleka bwana mwenyekiti Ametuambia msije. Hapana, hatuzuii, ni haki yao, lakini lazima taratibu zifuatwe. Unapomwita kiongozi wa mkoa, yule ni kiongozi mkubwa. Hawezi kwenda mwenyekiti wa mkoa sehemu akaenda kama vile ni yatima. Au mnatengeneza mazingira gani kwamba sisi na mwenyekiti wetu wa mkoa hatuelewani? Kwa hiyo niwaombe sana jambo hili lisijirudie tena. Fuateni taratibu ya kawaida kabisa, na sisi huyu atapitisha tu, wala hana shida, hatuna shida sisi. Mwenyekiti akiitwa mahali, sisi tunafurahi, tunakuja wote kutengeneza siasa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, jambo hili linaweza likasababisha kutugawa. Lakini wengine mnakosea wenyewe, mkisikia kuna kikao mnakimbilia kule, wananionea. Sisi hatuko hapa kuonea watu, tuko hapa kufanya kazi ya chama. Lengo letu ni kuhakikisha Kinondoni mitaa 106 yote inarudi, madiwani 20 wote wanarudi, na wabunge wetu wawili wanarudi, na kura nyingi za Dr. Samia. Inawezekana nyinyi hamjui, lakini Dar es Salaam ndio bezi kubwa ya kura za Mheshimiwa Rais. Na kwa namna yoyote hatutakiwi kuzivuruga kura hizi. Tunatakiwa tuwe na mshikamano thabiti. Tunatakiwa watu wote kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni tuimbe wimbo mmoja. Mimi huwa nasema mtu akifanya vizuri, hata kama tuna ugomvi wetu, ule ugomvi utabaki kule, lakini tutampongeza. Ndio taratibu zetu. Hatuko hapa kumbana mtu asifanye siasa, wala hatuko hapa kuhakikisha mtu fulani asogei mahali fulani. Lakini na nyie mmekuwa mnapeleka ajenda. Leo hapa katibu wangu amekosea hapa, amesema, ameniita mimi mwenyekiti wa mkoa. Najua hii itakuwa ajenda. CCM oye! Kakosea tu, ulimi hauna mfupa. Siku moja alikosea Lilian, ilikuwa Nongwa. Sijui kwa nini viongozi wangu wa Kinondoni mnakosea kosea. Lakini mimi nataka niwaambie, mimi nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni. Na mimi kwa miaka 5 hii, Mungu akiniweka hai, nataka niongoze wilaya Kinondoni. Wala sina tamaa ya kuweka majungu, sijui kama inavyosemwa kwamba mimi sijui napanga mkoa ugawanye, wala sifikirii. Sijawahi kuwaza wala kufikiria. Alafu mimi ni nani nigawe mkoa wa Dar es Salaam? Siwezi. Nataka niwaambie, mimi ajenda yangu na nyie ni mwaka huu kushinda mitaa 106, mwakani tupate madiwani 20 na wabunge wetu wawili na kura nyingi za Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo sasa ndo nitafikiria. Lakini tukikosa wenyeviti wa mitaa, tukakosa madiwani, mimi namuongoza nani? Hata hiyo wenyekiti wa wilaya sitautaka kama hamjui. Kwa hiyo wala sina ndoto nyingine zaidi ya wenyekiti wa wilaya. Na hata wakati nachukua fomu nilikuwa najua naenda kuongoza wilaya. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusitengenezeane ajali. Tunajua tuna marafiki wengi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, wote sisi. Lakini tukienda tukaongea nao vizuri, tusiwapotoshe, tusiwachanganye na sisi. Nilidhani niyaseme haya kwa sababu tusipoyakemea, na mwaka huu sisi tuna uchaguzi, tukianza kugawana makata, matawi na wilaya tutashindwa. Lazima wote tuimbe kauli moja. Mimi siku zote huwa nasema niliowakuta madarakani ningependa waendelee. Ningependa waendelee. Na wala sina mtu niliyemtengeneza kwenye eneo lolote, kuanzia kata ya Magomeni na kokote, sina mtu ambaye nimemtengeneza labda akawe mwenyekiti au diwani au hapana. Dhamana yangu ni kuhakikisha wilaya Kinondoni inapata utulivu ili tushinde serikali za mitaa, tushinde uchaguzi mkuu 2025. Ndugu zangu, nimesema hayo kama hotuba yangu ya utangulizi. Inawezekana mwisho wa kikao katibu nikatamka tu tunafunga kikao.
Nilidhani haya nianze kuyasema ili tukitoka hapa tuyafanyie kazi, lakini kubwa ni maandalizi yetu ya uchaguzi. Viongozi wetu wa kata na matawi lazima tushikamane. Kama bado tunadhani tuko kwenye uchaguzi wa chama, tumechelewa. Sasa hivi jua limeshakuchwa, leo mwezi wa 5, tunatarajia wakati wote tupate maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama bado mwenyekiti na katibu wako mnasuguana, basi mmoja wenu ana shida, na sisi hatutasita. Hata kama mtatuambia tunafukuza watu kwa sababu tuna makundi, hatutasita. Tukiona wewe ni shida, tutakuweka pembeni. Sababu haiwezekani tunaenda kwenye uchaguzi bado wewe mwenzetu unaimba wimbo ule ule. Lazima tuwe na mshikamano, lazima tupendane, lazima tushirikiane. Chama chetu kinahitaji sana hayo mambo. Kwa hiyo kama tuna mapungufu yetu ni vizuri, na mimi huwa namwambia sana katibu wangu, tuwaache watu waongoze. Matawi waongoze wenyewe na kata muongoze wenyewe. Sisi tutaingia pale kwenye shida. Sababu ndio katiba hii inavyotutaka. Ziko ibara, utakuta ibara hii, ibara 50 na ngapi, kila mtu ana mamlaka yake kwenye eneo lake. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, kama tulikuwa tuna shida, sisi pale wilayani hatuna shida na mtu. Mimi na wajumbe, mpaka na wajumbe wangu wa secretariat tuko vizuri sana. Sio tu kamati ya siasa, mpaka secretariat yangu niko nao vizuri kweli kweli. Hatuna shida, tunapanga mipango yetu pale, tunaitekeleza kwa wakati. Hata na DC wetu tuko naye vizuri sana. Na mara nyingine DC akichoka kazi za ofisini pale, anakuja ofisini kwetu pale, tunamfungia apumzike. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa DC, ajenda ya kwanza iliyokuwa mbele yetu ni utekelezaji wa ilani, na utatupitisha kabrasha, kila mtu anazo hizi document za ilani, wote tunazo, sio? Tumezisoma vizuri, si ndio jamani? Ni imani yangu kwamba ajenda hii itakuwa fupi sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.